Na ng'ina ndayuaga ndaceragĩrwo ndatĩraga tiga gũthethũka. Itua rĩa Ngai oiga nĩwe nũngĩrũgama kararanie narĩo Ngai oigĩte nĩguo ũguo nĩguo.
Mwathani arotũma njata yaku ĩcangarare,
Bwana asababishe nyota yako na ikang'ae,
nakĩo kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arogũtũngia mũnyaka Amen.
na kile unachotamani Bwana akukabidhi kwa jina la Yesu Kristo.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Amina. Kwanja we ũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai,
Kwanza wewe uliyefika katika nyumba ya Bwana,
nĩ njũĩ nĩ uma na kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthire,
najua kuna mahali pengi ungeenda.
sana sana hata kwa wageni wale ni mara yao ya kwanza kuwa nasi kwa ibada kama hii ya Jumapili.
Yes.
Bwana awabariki na akakutane na haja yako na maombi yale umeomba kwa muda mrefu, Bwana akayajibu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Najua kwamba tuna wageni na wengine wametoka mbali, ila niwaambia kwamba na matumaini yangu ya kwamba hawakukunja kuona askofu, walikunja kupatana na uso wa Mungu.
Amen. Yes. Amina.
Kile kilikuleta hapa, utatoka hapa tayari ukiwa umekipokea kwa jina lake Bwana.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama ulikuja hapo ukaweze kupatana na Mungu, najua kwamba utapatana na yeye.
Yes. Amen.
Bwana atakuponya, Jehova atakufungua, atakuinua na kwa minyororo yote ikakatike leo kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Hata wewe umeleta huyo mgeni, si Bwana na akubariki, si Bwana akuweke mbele, si Bwana akubadilishie maisha kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Oh, Amen. In the name of Jesus.
Sema amina.
Kwa jina la Yesu.
Ũguo o mũndũ aigue e harĩa hagĩrĩire,
Kila mtu ahisi hapo mahali alipofaa.
pamoja na wale wanatutazama pale katika runinga kwa simu zao wakiwa mbali, wengine wakiwa hapa Kenya.
Yes. Oh yes.
Wewe ni mara yako ya kwanza kupatana na mimi pale upande wa TikTok, upande wa Facebook na upande wa YouTube.
Yes. Amen.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Oh yes.
Tunakuletea neno kutoka hapa Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket.
Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako.
Oh yes. Yes.
Basi ukiwa na swali unaweza ukauliza.
Amen.
Ukitaka kuaminika kwa sadaka yako na fungu la kumi, aminika, maana utapata namba inapita pale chini.
Yes. Amen.
Wewe unasikia ukiwa na mzigo wa kusupport hii kazi ya Mungu, isupport na Jehova atakuinua.
Yes. Hallelujah. Amen.
Wewe uko na swali kama basi tuko na ibada katikati ya wiki, Wednesday tuko na ibada kubwa hapa.
Yes. Amen.
Kuja basi na utapatana na mtumishi wa Mungu na atakuelekeza. Roho wa Mungu atanena.
Yes.
Siku ya Friday, njoo wewe umefungwa, wewe umeota ndoto nyingi na haujui maana yake.
Oh yes.
Tupatane hapa na Mungu atakuinua.
Amen.
Kumbuka ya kwamba basi usitoke pale kwa YouTube kama basi hujashare, hujasubscribe, pamoja na kuacha comment yako.
Yes. Amen.
Bwana akubariki na akutende mambo mazuri. Sema amen nzuri.
Amina. Amen.
Tuhurire andũ acio a kanitha wa Nanja rũhĩ rwega.
Piga makofi mazuri sana ya kanisa la Injili.
Sema amen.
Amen.
Nishukuru sana maana pale upande wa YouTube tuko na wafuasi zaidi ya milioni 1 wale wanatufuata.
Yes. Oh yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ukienda kuangalia kwamba viewers zile zinatutazama ama wale watu wanatuona every day ni watu zaidi ya milioni.
Yes. Yes. Oh yes.
Pale upande wa TikTok tuko na watu maelfu mamia pale, na kwa yote tunashukuru Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Ĩro ũcio ũngĩ ti kwagĩrĩra, nĩ gwĩtĩkĩrĩka.
Sio kufaa, bali ni kukubalika.
Wĩra ti gũthinga, nĩ gwĩtĩkĩrĩka.
Si kuwa mtakatifu, bali ni kukubalika.
Sema amen.
Amen.
Hĩndĩ ciothe geragia mũno,
Kila wakati jaribu sana.
hata kama wewe ni mgeni.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna kitu moja nimekuja kukijua.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati mtu anakaribia Mungu, madhabahu ya Mungu na ya kweli yanajengwa ndani yake.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema basi siku moja ya Jumapili mtu kukosa kuenda kwa nyumba ya Mungu huwa anarudi nyuma zaidi ya miaka 700.
Yes. Yes.
Wakati mtu siku moja amekosa kuenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Daudi alisema ya kwamba heri basi miaka yangu yote niishi kwako.
Yes. Yes.
Kuna kitu kingine nimekuja kukijua.
Oh yes.
Wakati unapata ya kwamba kuna mtu kwake ni Mkristiano, amebarikiwa na Mungu na anajua Mungu.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kila Sunday Anapokwenda kwa madhabahu, kuna nyumba ya kwake inajengeka.
Yes. Oh yes.
Kila siku fundi anaongezea mawe, kila siku anaongeza chuma.
Yes. Yes.
But siku moja unapokosa kuenda kwa nyumba ya Mungu, adui mwovu shetani anabomoa.
Yes. Yes. Anabomoa.
Yasi mjengo wako ulikuwa kosi ya 8, kukosa kuenda adui anabomoa ya 8, hivyo unabaki 7 na ulikuwa umetoka mstari wa 7.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen. Wakati watu kwao kuna
Kuongezeka.
kwena nyamukano nene
Kuna kutengana kukubwa.
kwake na Mungu na madhabahu,
Yes.
kuna kitu kinafanyika.
Mm-hmm.
Watu wengi wanajipata wameabudu sanamu na wametoka kwa uwepo wa Mungu.
Sana. Sana.
Sikia hii.
Mm-hmm.
Wakati mtu ameona ni jambo la mzaha, amekosa kuenda kwa nyumba ya Mungu sade moja, huyo mtu kuatakiwa ni haraka sana.
Yes. Yes. Rahisi sana.
Musa alifundisha wana wa Israeli na akawaambia kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda.
Yes. Yes. Amen.
Maelfu ya watu wakamfuata, wakaamini Mungu wake, maana hata waliona kwa matendo,
Yes. Yes.
wakaamini Mungu na madhabahu.
Kabisa.
Lakini bahati mbaya Musa akawaambia, utatiga ndakora, mtanipa muda mchache sana nipande juu ya mlima niendee sanduku la agano.
Yes. Mm-hmm. Amen. Yes. La agano. Oh yes.
Sanduku la nini?
La agano.
Musa akapanda juu ya mlima.
Yes.
Yale masiku walikaa 40, ni kumaanisha kwamba walikosa ibada mara 4 peke yake, ikizidi sana mara 5.
Yes. Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Musa alichelewa.
Yes.
Kabla hajashuka alipata wale walikuwa wadogo pamoja na Waisraeli, badala wafikiria wakwende juu ya mlima.
Yes. Ehe. Hey.
Na kwani nabii alikuliwa na fisi zile za Juja?
Mm. Mm-hmm.
Nabii amechelewa namna gani?
Mm-hmm.
Badala washikane wazee watano wapande juu ya mlima wakatafute nabii.
Yes. Hey. Mm-hmm.
Maandiko inasema kwamba walisema hatutakaa tena kama hatuna miungu ya kuabudu.
Mm-hmm. Yes. Ya kuabudu.
Wanawake walikuwa warembo, watu walikuwa wameinuliwa, walikuwa na dhahabu na fedha.
Yes. Yes. Yes.
Badala watafute taksi wapande juu ya mlima, badala watafute ndege na pesa zao.
Yes. Oh yes. Yes.
Walionelea kila moja basi akatoe, kila moja akatoa kipini yake, mwingine akatoa mindira, mwingine, maandiko inasema kwamba wakatengeneza miungu ya Baali.
Yes. Mkufu. Yes. Miungu. Yes. Kabisa.
Musa akiwa Baali, Mungu akamwambia kumeharibika.
Yes. Mm-hmm.
Wale watu uliwaacha salama, wale watu uliwaacha wakiwa mcha Mungu, wakiwa watu wa kufanya ibada.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema walitengeneza kamba, alafu wakaipaka paka makeup, wakatengeneza mikufu, wakasema kuanzia leo hatujui Mungu wa Israeli, hatujui Mungu wa Nabii Musa, tutajitengenezea.
Yes. Kabisa. Kabisa. Yes. Hey. Yes. Miungu yetu wenyewe.
Na hawa watu wamewaiona Mungu akifanya ishara, hata wakitoka Misri waliona kwa macho fimbo ikitengeneza njia.
Mm-hmm. Kabisa. Kwa muujiza. Amen.
Sikia hii.
Mm.
Wakati wowote unapokosa katika ibada, memory yako ya kiroho inapatwa na virus.
Yes. Oh yes. Yes. Kabisa.
Watu wanaanza kusahau.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wanaanza kusahau. Sasa tulijifundisha hapa tukaona ya kwamba nyoka akamwambia Adamu na akamwambia mke wake, wewe usidanganyike, hata kama mlionywa msikule tunda, kuleni.
Yes. Yes. Eh. Yes. Yes. Mm.
Ukiona hivyo kuna ibada hawakuwa wamefanya.
Yes.
Watu wanaanza kusahau na neema ya Mungu, wanaanza kutoka ndani ya uwepo.
Yes. Yes.
Hawa watu kuwatakiwa na kukamatwa rahisi sana.
Kabisa. Si sana. Mm.
Sasa Musa ako juu ya mlima na wengine wanatengeneza mikufu, watengeneze miungu.
Yes. Yes. Kabisa.
Miungu ambayo haiongei, haina macho na haisikii.
Mm-hmm. Yes.
Musa anapokuja akisema ya kwamba basi tumeshindwa mara mingi, lakini kwa sababu ya sanduku ya agano, raundi hii lazima tutashinda.
Yes. Ehe. Mara hii. Yes. Yes. Amen.
Musa akiwa mbali anasikia watu wanaabudu, lakini aliposikia ya kwamba zile nyimbo vile zinachezwa na vile wanaimba, akasema, ai, huyo ni yule Mungu tu niliwacha.
Yes. Zinaenda Zinachezwa. Tofauti. Tofauti.
Musa alipokaribia alipata wote wanainamia ndama, wanamwambia heshima na utukufu ni kwako wewe ndama, heri wewe yani miungu ambayo haiongei, yani wamesahau kwa muda wa siku 40, wamesahau na matendo ya Mungu wao.
Yes. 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 Mungu aliwatendea.
Sema amina.
Amen.
Hivyo wakati mtu anaenda kila hatua mbali na madhabahu, anatakiwa.
Yes. Yes. Kabisa.
Sikia hii. Ndipo maandiko yanasema kwamba pepo hutolewa ndani ya mtu akiwa pepo moja, na anaamrishwa na kuhani wa Mungu na kuamuru na kukuapisha kwa jina lake Bwana, toka na uende na utaishi jangwani.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kabisa. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini pepo akikaa jangwani kwa muda anasema ya kwamba ai, na nilikaa hapa aje kama mjinga, wacha ninyemelee nione kama basi nyumba niliyotoka ni kama basi iko na space.
Ehe. Yes. Yes. Oh yes.
Maana mwenye alitolewa demon, badala basi ashike mtindo wa ibada, badala aanze kuenda kwa nyumba ya Mungu kufunga na kuomba, anasahau.
Hey. Yes. Hey. Yes.
Kazi yake ni kukula na kukunywa.
Kabisa.
Akilipa nyumba anasema mambo ni sawa.
Iko sawa.
Pepo akirudi, maandiko inasema ya kwamba anapata.
Yes.
Oh yes.
Makao yako safi.
Sijui kama kuna mtu anashika hii. Sema amina.
Amen.
Nimesimama nje ya mlango, jameni, nabisha, nabisha, atakaye sikia sauti yangu anifungulie niwe mgeni wa kwake, nikule pamoja naye.
Yes. Oh yes. Yes. Amen. Yes. Pamoja na yeye. Oh yes.
Hivyo wakati pepo ameng'olewa, hiyo nafasi unapaswa kumkaribisha Mungu kama mwokozi wa maisha yako, na unaanza kufuata ibada.
Yes. Eh. Wa maisha yako. Yes.
Ndinakana menyagĩrĩra, ndinakana ngitagĩra,
Ndinakana ngitagĩra mbũi ciagĩũka kũgeria kũiya Ngai ndeterera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra.
kĩheo gĩkĩ Ngai waheire. Pepo akipata nafasi, mtu mwenye alifanyiwa deliverance,
Aha.
Yes.
mtu mwenye alikombolewa, kwake amefungulia ufa.
Yes. Oh yes.
Nyimbo ni za kidunia.
Kabisa.
Hata kutoka Monday mpaka Saturday anavaa kama mtu wa mataifa.
Yes. Mtu wa dunia.
Hawezi ukajua kama yeye ni Mkristiano ama yeye ni kahaba.
Hey.
Hawezi ukajua kama anamjua Mungu ama yeye ni mchawi.
Hey. Hey.
Shetani akipata nafasi anaenda anaendea wengine sita, sasa wanarudi wakiwa saba.
Yes. Sa. Kabisa.
Wanasema basi tumepata makao.
Yes.
Maandiko yanasema na huyo mtu anaharibika sana
Kwa mwanzo.
Kwa mwanzo.
kuliko mwanzo.
Oh yes.
Inua mkono sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Inua mkono tena sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Tena sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Sema amina.
Amen.
Hiyo message yangu kidogo na ukishika itakuokoa.
Yes. Amen.
Hakikisha usiku na mchana unafanya maagano na upatanisho wako na Mungu na madhabahu.
Yes. Amen. Oh yes.
Maana usipofanya hivyo, madhabahu ya miungu za Baali itafanya nini?
Yes. Yes. Itakush.
Itajengwa juu ya maisha yako.
Oh yes.
Hata kama kwako wewe mwenyewe haujali, na si ujali uzao wako.
Yes. Oh yes.
Hata kama wewe mwenyewe haujali, haujali maana ya kwamba siku hizi haujulikani kama umeokoka na ama hujaokoka,
Ehe.
Kweli.
maana wewe sio mbaridi na wewe sio moto. Hata kama haujali, hata kama unaona umezeeka unakaribia kukufa, si hata garao ujali watoto wako.
Wanao.
Ibrahimu alitamani sana kumuona Mungu, alitamani sana hii miaka yote mpaka anaambia Mungu, wewe sio rafiki yangu.
Amen. Oh yes. Yes.
Naambia rafiki yangu ninapotoka hije, watu wanasemaga namna gani?
Oh, ni tasa.
Rafiki ya Mungu ambao ni tasa, hana mtoto.
Oh yes.
Lakini siku moja Mungu akamtokea akamwambia, Ibrahimu, shida sio wewe, shida sio mke wako, shida ni baba yako.
Yes.
Baba yako ni mchawi, baba yako ni mganga.
Yes.
Shida sio Ibrahimu, Shida ni baba yake.
Oh yes.
Salimia huyo mtu mwingine, mwambie jali watoto wako.
Jali wanao.
Hey, mwambie jali watoto wako.
Jali wanao.
Hata kama basi kwako unakata tamaa, si ujali wale wako nyuma yako, wasija wakateseka wakafikiwa na laana ya Mungu kwa sababu ya wewe kwako kukosa hekima.
Yes. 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 Kutomtii Mungu. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Rithiria mundu ucio ngimwire gutire mundu mwega.
Hakuna mzuri.
Salimia mwenzio, mwambie hakuna mtu mzuri.
Mwire gutire mundu mwega.
Hakuna mtu mwema.
Hakuna mtu mzuri.
Nĩ tha cia Ngai citũtũragia.
Ni rehema za Bwana zafanya tuishi.
Neema tu ya Bwana za
Sema amina ni nzuri.
Amen.
Leo nataka tufundishwe na Roho wa Mungu.
Yes.
Na leo yale mafundisho nafundisha, kuna uwezekano basi yakose amina mingi, kwa sababu yanapenya mpaka ndani ya matumbo.
Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Nataka kuliongelea jambo moja limefanya watu wasikwende kwa hatua nyingine.
Yes. Mm-hmm.
Watu wanakwama kwa kiwango kimoja.
Kimoja. Oh yes.
Watu wanakwama sehemu moja.
Yes.
Maisha yao ya kiroho na ya kimwili haina promotion.
Yes.
Watu hawasongi. Miaka inasonga ndio, na miaka inaongezeka, lakini watu wamekuwa hawasongi tena.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Leo nataka kuongelea kuhusu, oh yes, nataka kuongelea kuhusu kitu ambacho inaitwa gharama ya sadaka unayomtolea Mungu.
Itolea Mungu. Mm-hmm.
Gharama ya sadaka unayomtolea Mungu.
Tolea.
Nimesema ya kwamba nataka kufundisha yale mambo yanazuilia watu wasikwende kwa viwango zingine.
Amen.
Watu maisha yao ni kukwama, haisongi.
Yes. Mm-hmm.
Kwa kiroho haisongi, na hata maisha ya kawaida haikwami, haisongi.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanaweka bidii ndio, lakini maisha yao hayana promotion.
Oh yes.
Sema amina nzuri.
Amen.
Na haya mafundisho sio makanisa mengi yanafundisha, kwa sababu yanaweza akafanya washirika watoke kwa kanisa, maana watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Yes. Ambiwa ukweli. Mm.
Hawapendi kufundishwa yale mambo yanaweza yakasaidia maisha yao ya baadaye.
Yes. Oh. Oh yes.
Basi Malaki 1 tuanzie mstari wa 6.
Kitabu ni cha Malaki 1 kuanzia mstari wa 6 inasema, mwana humheshimisha baba yake, naye mtumishi humheshimisha bwana yake.
Aha. Aha.
Kama mimi ni baba, iko wapi heshima ninayostahili?
Kama mimi ni baba, iko wapi heshima? Aha.
Kwa mimi ni Bwana, iko wapi heshima ninayostahili?
Aha. Aha.
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Aha.
Ni nyinyi enyi makuhani
Enyi makuhani
mnaolidharau jina langu,
mnaolidharau jina langu.
lakini mwauliza, tumelidharau jina lako kwa namna gani?
Aha. Tumedharau jina lako kwa namna gani?
Kwa namna gani?
Mstari ni wa 7.
Sikia,
Mnatoa sadaka chakula
mnatoa sadaka ya chakula
kilichotiwa unajisi
kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
juu ya madhabahu yangu, lakini nyinyi mnauliza, tumekutia unajisi kwa namna gani?
Akile nyinyi mnauliza tumekitia unajisi namna gani?
Kwa namna gani?
Kwa kusema kuwa meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Aha. Kuwa meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Wakati mletapo dhabihu
Aha.
Mletapo
Wakati mletapo dhabihu za wanyama walio vipofu.
za wanyama walio vipofu,
vipofu,
Sikia, wakati munaleta nini?
dhabihu
Wakati munaleta dhabihu kwa madhabahu
zikiwa vipofu,
vipofu
zikiwa vipofu, je,
je, hilo si kosa?
hiyo sio kosa?
Mnapoleta dhabihu zilizo vilema
Mnapoleta dhabihu ambao zimejaa ziko na kilema
zilizo
au wanyama wagonjwa,
au wanyama wagonjwa,
wanyama wagonjwa,
je, hilo si kosa?
je, hiyo sio kosa?
Jaribini kuvitoa kwa mtawala wenu.
Aha.
Je, angefurahishwa nanyi?
Aha.
Je, atawakubalia?
Je, atawakubalia?
atawakubalia
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
mwenye nguvu zote.
Mstari ni wa 9.
Aha.
Basi muombeni Mungu awe na neema,
Basi muombeni Mungu
Awe na
Awe
awe na neema
neema.
kwetu.
kwetu.
Je, kwa sadaka kama hizo kutoka mikononi mwenu atawapokea?
Aha. Aha. Aha.
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Aha.
Mstari ni wa 10.
Aha.
Laiti mmoja wenu
Sikia, laiti mmoja wenyu
Mmoja wenu
angalifunga milango ya hekalu,
angefunga milango ya hekalu
yangu
ili msije mkawasha moto
ili msije mukawasha moto usiokuwa na faida
usiokuwa na faida
faida.
juu ya madhabahu yangu.
juu ya madhabahu yangu.
Sina furaha nanyi, asema Bwana mwenye nguvu zote, nami sitaikubali sadaka
Sina furaha nanyi, asema Bwana mwenye nguvu zote, nami sitaikubali sadaka kutoka mikononi mwenu.
toka mikononi mwenu. 11.
Aha.
Jina langu litakuwa kuu miongoni mwa mataifa, kuanzia mawio ya jua hata machweo yake, kila mahali uvumba.
Jina langu Aha. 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 Kinyia hau. Ĩra ũcio ũngĩ ndũmwĩre tũthiĩ Gĩkũyũ.
Malaki 1 6. Jehova mwene hinya wothe ekũũria atĩrĩ, mwanake atĩaga ithe,
Aha. Mwanake atĩaga ithe.
nayo ndungata ĩgatĩĩa mũmĩathi.
Amba ũkinye hau nĩgetha ndaũre. Ambĩrĩria rĩngĩ.
Jehova mwene hinya wothe ekũũria atĩrĩ, mwanake atĩaga ithe,
Aha. Mwanake atĩaga ithe, ũguo mũcirika atĩaga kĩgongona, nake mũthĩnjĩri agatĩĩa mwene kĩgongona.
Anatii madhabahu. Naye kuhani anatii mwenye madhabahu.
Aha.
nayo ndungata ĩgatĩĩa mũmĩathi.
Aha.
Angĩkorwo ndĩ mũciari-rĩ,
Angĩkorwo ndĩ mũciĩ, kama mimi basi ni mzazi wenyu.
Aha.
angĩkorwo ndĩ mũciari-rĩ, gĩtĩo kĩrĩa kĩnjagĩrĩire gĩkĩrĩ ha?
Aha.
Aha.
Angĩkorwo ndĩ mwathani-rĩ, gwĩtigĩrwo kũrĩa kũnjagĩrĩire gũkĩrĩ ha?
Aha.
Inyuĩ athĩnjĩri-Ngai,
Inyuĩ athĩnjĩri Ngai,
nĩ inyuĩ mũmenagĩrĩria rĩĩtwa rĩakwa.
sikia, wakati mwingi washirika na kanisa lisipofunzwa haya mafundisho,
Amen.
Yes.
vita na moto uwaka juu ya mabega ya makuhani.
Yes.
Aha.
Sasa angalia, kazi ya kuhani ni kufanya ibada.
Yes.
Kazi ya kuhani ni kuwakisha kuni, ni kuwakisha moto.
Yes. Yes.
Lakini kuni zimeletwa na akina nani?
Yes.
Sadaka imeletwa na akina nani? Kondoo imeletwa na akina nani?
Na kina nani?
Kazi ya kuhani ni kufanya ibada.
Ni kuwasha moto.
Ibada.
Oh yes.
Yes.
Sasa anafanya ibada ikiwa imeletwa na nani?
Aha.
Sasa hapa Mungu halaumu kanisa, analaumu makuhani,
Yes.
Kweli.
maana wamefika kiwango wanapokea chakula yeyote hata ikiwa na unajisi.
Yes. Yes.
Leta dude, leta dada, wanaweka.
Toa ndu. Toa dada.
Hawajaonywa, hawajaambiwa hii haijakamilika, hii sio sawa.
Eh. Haifai. Yes. Yes.
Sasa vita imetoka kwa kanisa, vita inarudi kwa kuhani.
Yes.
Aha.
No mũũragia atĩrĩ, tũmenagĩrĩria rĩĩtwa rĩaku atĩa?
Aha. Aha.
Mũhari-inĩ wa 7, mũigagĩrĩra irio irĩ na thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa.
Mũigagĩrĩra irio
Siri thahu.
Thahu.
cirĩ na kĩ?
Thahu.
Sira thahu.
Hebu nitazame, ni kitu kigani kinafanya chakula kiwe na unajisi?
Yes.
Ni kitu kigani kinafanya chakula kiwe na unajisi?
Yes. Oh yes.
Kitu cha kwanza ni kile chakula hakiwezi kuliwa na mwanadamu.
Yes.
Yaani mtu amekula chakula kingi kwake, lakini anapokula anaweka kingine mpaka kinaganda.
Yes. Oh. Yes.
Akijua kimeganda kimeharibika, anaraukia kupeleka kwa madhabahu.
Yes.
Neno linasema hiyo chakula tayari iko na unajisi.
Yes.
Nĩ irio ciaganda,
Yes.
Ni chakula kilichoganda.
nĩ irio cirĩ na thahu.
Chakula najisi.
Aha.
Irio cirĩ na kĩ?
Sina thahu.
Zina unajisi.
Irio cirĩ na kĩ?
Na unajisi.
Ziko na unajisi.
Na Mungu anapofika mahali kusema hataki sadaka, maana anapotazama vizuri gĩkĩo kiugaga wahona humbĩra nda.
Yes. Eh. Ukishiba funika tumbo.
Maana wengi wanamtolea Bwana mabaki, na ni yale mabaki yamekwisha kuharibika.
Yes. Yaliharibika kabisa.
Aha.
Tothie.
No mũũragia atĩrĩ, tũgũthahĩtie atĩa?
Nĩ kuuga mugaga atĩ metha ya Jehova nĩ ya kũmeneka.
Meza ya Jehova ni ya gwĩka atĩa?
Ni ya kuchukiwa.
Ni ya kumeneka.
Maana meza ya Bwana inapaswa kupokea sadaka iliyo kamili.
Inafaa kuwa nzuri.
Iliyo safi.
Amen.
Kama ni chakula, ikiwe ni chakula kilio kisafi.
Yes. Kabisa.
Lakini wale wanaleta ni don't care.
Yes.
Bora waonekane wamepanga laini.
Amen.
Bora waonekane wamebeba sadaka.
Yes.
Bora waonekane kuna kitu wamekibeba
Wameleta katika mikono yao.
Aha, katika mikono.
Lakini Mungu anasema ya kwamba kile chakula kiko na unajisi, hivyo kinakuwa chukizo
Ni najisi. Ni najisi mbele za Bwana.
Mbele za Mungu.
mbele ya macho ya Bwana. Aha.
Mũhari wa kanana. Jehova mwene hinya wothe ekũũria atĩrĩ, rĩrĩa mũkũrehe nyamũ ndumumu cia igongona-rĩ,
Aha. Angalia mwenzako, mwambie, mtazame vizuri, mwambie wakati unaleta sadaka ikiwa kipofu, hey, hii dawa lazima tuikunywe. Wakati basi unaleta ndama, wakati unaleta kondoo akiwa kipofu,
Aha.
Yeah.
wakati wa kale watu hawakuwa wanapeleka fedha wala dhahabu kwa madhabahu, maana wakati huo watu walikuwa wakulima na watu wa kufuga
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Kabisa.
na watu
Waku
Wakufuga.
sasa, kwa sababu wakati wa kukuwa na pesa watu walikuwa wanapeleka kondoo
Fresh,
Aha.
kwa madhabahu.
fresh. Mazao mazuri.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba basi wakati mnaleta kondoo, kondoo yenyu ikiwa kipofu, wakati wewe unapeleka kwa Bwana sadaka, hata ukiambiwa uweze kuifungua
Yes. Hey. Yes. Hey.
Yes.
haimatch na
Na vile ulivyo.
Value yako.
nguo yenye umevaa.
Yes.
Sadaka ndio, lakini sadaka iko na upofu.
Yes.
Aha.
Mwana kondoo ndio, lakini haoni, haoni.
Yes. Ni kilema.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Aha.
rĩrĩa mũkũrehe nyamũ ndumumu cia igongona-rĩ, gwĩka ũguo ti ũũru?
Aha. Gwĩka ũguo ti ũũru. Sema amina.
Amen.
Amina.
Wakati unatolea Mungu sadaka ambao haujajua sio kamili, ambao unajua haijatoka ndani ya moyo wako, ambao unajua ndani ya moyo wako umejaa unafiki, yani kazi yako ni kumdharau Bwana na kudharau madhabahu inayokusaidia.
Kipofu. Yes. Yes. Hey. Yake Mungu.
Kweli.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Aha.
Rĩrĩa mũkũruta igongona rĩa nyamũ nyonju kana ndwaru-rĩ,
Sikia, wakati mnafanya dhabihu mnatoa sadaka ya wanyama walio
Zilizo viwete.
Walemavu.
vunjika. Wanyama ni walemavu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie sasa, anza kuchunguza sadaka yako.
Anza kuchunguza sadaka yako.
Kama sadaka yako iko na upofu, ama sadaka yako ni kilema, ama sadaka yako ni kiwete, yani sadaka imevunjika vunjika, hata Bwana haiwezi akaipokea.
Yes. Yes. Hey. Yes. Penda haipendi.
Ndiposa wakati mwingi tunabarikiwa every Sunday.
Yes.
Jioni tunaambiwa kwamba twende tupatane na bahati zetu. Sema amina.
Amen.
Amina.
Unatamani Bwana akubariki na mamilioni ya pesa, lakini Bwana anapotazama moyo wako anaona wewe ni moyo wako unajipenda, moyo wako umejaa unafiki.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anaona hata anakubariki, hata alipokubariki
Yes. Hey.
haukubadilisha sadaka. Ulipoinuliwa haukubadilisha sadaka. Hivyo basi wakati uko chini na wakati umeinuliwa
Yes.
Kweli.
hakuna tofauti. Mungu anasema kama acha tu akaa hivyo.
Akae hivyo.
Akae hivyo.
Acha akaa hivyo. Maana Mungu alitaka kukujaribu aone uaminifu wako.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hapo ndio unapata kwamba mambo yote hapa nchini yamebadilika, mambo yote yamepanda.
Yes. Yes.
Wanaume tunapoingia kwa kinyozi tunanyolewa na shilingi 300, 400.
Yes.
Na wengine wanapenda sana kufanyiwa massage, analipa mpaka 700.
Eh.
Lakini ikifika ni sadaka ya Bwana, anatoa sadaka yenye kilema, anatoa sadaka haina macho.
Eh. Eh.
Unaponenda kwa saluni unatengenezwa mpaka unanunua mafuta ya kuweka nywele vizuri.
Yes. Yes.
Na ukimwona akikanyanga akitoa sadaka, bahati mbaya ikianguka atasema sio yake, maana hata haimfanani.
Haimfanani.
Haifanyi nini?
Haimfanani. Yes.
Haifanyi nini?
Haimkai.
Haimfanani.
Atairuka atasema yeye sio yake.
Si yake.
Maana akienda kuokota, wale wameona wanamuangalia karibu asilahi juu ya aibu.
Yes.
Aha.
rĩrĩa mũkũruta igongona rĩa nyamũ nyonju kana ndwaru-rĩ, gwĩka ũguo ti ũũru?
Aha.
Geriai gũcirutĩra mwathi wanyu.
Tagaria usirutara ke.
Gutolea Bwana wenu.
Mwathi wanyu.
Sikia, hata sasa Mungu anasema kwamba basi hiyo sadaka mnanipatiaga sasa hata msinipatie tena.
Yes. Oh yes.
Basi ichukue wewe, uko na baba.
Yes.
Hiyo sadaka unatoleaga Mungu, siku moja jaribu.
Pelekee.
Tolea.
Jaribu kumtumia baba yako mzazi.
Eh.
Jamani, wacha nirudie hiyo.
Yes.
Hiyo sadaka tunatoleaga Mungu.
Yes.
Habari yako mzee? Karibu sana. Hiyo sadaka tunatoleaga Mungu inatosha uweke kwa M-Pesa, utumie mama yako,
Yes.
Aha.
utumie baba yako. Je, ndani ya mdomo wake kunaweza kukatoka baraka? Mungu anasema ili mjue mnakosea, siku moja na mjaribu, muache kunipea mimi.
Hakuna. Eh. Yes. Mpe baba yenu.
Moyo sio muone kama ataishangilia.
Aha.
Kama atafanya nini?
Ataishangilia.
Si unitazame. Si baada ya siku 6 unatoaga 50. Hata trafiki walipandisha. Hawahogwi na 50.
Yes.
Hata 100 wamekataa.
Ah.
Wanataka ile mnaita rwambe. Wanataka rwambe. Sema amina.
Amen.
Amen.
Si siku moja ujaribu kuchukua hiyo.
Uh-huh.
Baada ya siku 6 weka kwa simu.
Yes. Eh.
Utumie mama yako, atakuuliza kama ni ya shukari ama ni ya credit. Maana hata haijatosha dawa za pressure, haijatosha hata kuota ya shukari.
Eh.
Lakini tunajua kuvaa na kudunga vizuri, lakini tunapopanga laini kwenda kumtolea Bwana, sadaka imejaa aibu.
Yes.
Punguza sauti ama ikalie hapo.
Ongezea.
Ikalia hapo.
Iko sawa.
Kama tuko pamoja, haleluya.
Hallelujah.
Kama tuko pamoja, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Heno erorira e. Aha.
Ta geriai gũcirutĩra mwathi wanyu, no akenio nĩ inyuĩ?
Aha. Anaweza akafurahishwa na nyinyi. Kile unatoleaga Mungu, kile unatoleaga Mungu.
Yes.
Sasa hata mtu amepotea njia, anaweza akakuomba fea umpatie hiyo.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Aha.
No amwĩtĩkĩre?
Anaweza akawakubali. Aha.
Mũhari wa 9. Na rĩrĩ, ta thaithai Ngai nĩguo atũtuge.
Na rĩrĩ,
Rĩrĩa mũkũrehe maruta ta macio-rĩ,
rĩrĩa mũkũrehe, wakati mnaleta matoleo kama yale,
no amwĩtĩkĩre?
anaweza akayakubali. Hata nyinyi anaweza akawapokea.
Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekũũria.
Hapo sio Ruto, ambia mwenzako sio Ruto. Mwambie sio Ruto. Asema Bwana wa majeshi.
Wa majeshi.
Aha.
Mũhari wa 10. Jehova mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, naarĩ korwo ũmwe wanyu
Aha. Sikia. Mpaka Mungu anafika mahali anajuta, anasema ya kwamba heri mmoja wenu ashikwe na pepo.
Angekuwa mmoja wenu.
Ashikwe na pepo, afunge hiyo kanisa, afunge.
Afunge mlango.
Maana wengi mokaga guthirekia.
Wengine wanakuja tu.
Wakati mmevaa vizuri, mavazi ya pesa nyingi, makeup ya pesa nyingi, perfume, wakati mnarukaruka, kanisa inasikika imejaa harufu, yani manukato aina kwa aina, lakini wakati wa kumtolea Bwana inakuwa ni chukizo
Yes. Yes. Eh.
Mbele zake.
mbele za Mungu. Halo, kuna mtu hawezi akaenda kwa kanisa kwa sababu nywele yake ni mbaya.
Amen.
Hawezi akaenda kwa sababu nywele ni mbaya. Lakini kwa kanisa hata bila sadaka hawezi akajali. Na zile kilo alipimwa siku ya Sunday, akipimwa hii Sunday ingine ameongezea kilo.
Yes.
Ameongezea.
Yes.
Lakini sadaka hana. Na kilo
Ameongezea.
Ameongeza
anaongezea. Sadaka ya kumdharau Mungu.
Aha.
Kwa nini Wakristiano hawasongi? Kwa nini wamekwama? Hawakwendi kwa viwango vingine? Aha.
naarĩ korwo ũmwe wanyu ahinga mĩrango ya hekarũ nĩguo mũtikanakie mĩaki ya tũhũ kĩgongona-inĩ gĩakwa.
Sikia. Utikanakia ke?
Meki ya tuhu.
Msiashe moto ya bure.
Hapa tuelewane. Tunaweza tukarukaruka hapa vizuri. Tunaweza tukarukaruka hapa na tuzunguke na tutoe mpaka line ya redemption ya Father. Lakini ikifika ni hapa kwa madhabahu, Mungu aseme ya kwamba zima huo moto, zima. Kando ya kuwa amerukaruka kwa sababu nimewapa afya, nimewajalia neema, ikifika ni upande wa sadaka, funga hiyo hekalu.
Zima moto. Hakuna kitu amenitolea. Hapa hatuongelei sifa. Hatuongelei abudu Bwana, abudu Bwana daima, abudu Bwana
Abudu Bwana daima. Abudu Bwana
daima, abudu Bwana.
Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima.
Hii ni tafsiri tena na nitatafsiri. Bwana haongelei upande wa nyimbo.
Yes.
Bwana haongelei upande wa maombi.
Hey.
Haongelei upande wa sifa. Jehova amekasirishwa na matoleo. Waambie mwenzako matoleo.
Matoleo.
Waambie matoleo.
Matoleo.
Tunaweza sisi wote tukarukaruka hapa na malaika ashuke aseme line is clear. Line is
Clear.
Clear.
Lakini je, kwa upande wa madhabahu, upande wa sadaka, mbingu inasema nini?
Yes.
Mbingu inasema nini? Mbingu inasema nini? Hapa hatuongelei wale watu wa kuenda Heaven's Gate. Hatuongelei watu wa kufunga na kuomba. Jehova anaongelea upande wa matoleo.
Oh yes.
Yes.
Anasema ya kwamba mtu mmoja aingiwe na pepo.
Yes.
Hello?
Hello.
Yes, aingiwe na nini?
Pepo.
Na pepo.
Afunge ili mkose kuwakisha moto kwa madhabahu.
Kuingia
Kuwakisha maana Mungu
moto kwa madhabahu.
Moto kwa madhabahu.
anasema kwamba maana mnapowakisha moto, dhabihu mnazonitolea zote ni za bure.
Yes.
Zote
Ni za bure.
Za bure.
Aha.
Narĩ korwo ũmwe wanyu ahinga mĩrango ya hekarũ nĩguo mũtikanakie mĩaki ya tũhũ kĩgongona-inĩ gĩakwa.
Aha. Aha.
Ndikenetio nĩ inyuĩ na ndingĩtĩkĩra iruta ona rĩrĩkũ kuuma kũrĩ inyuĩ.
Ndikenetio nĩ inyuĩ. Ebu rudia hapo, ndikenetio nĩ inyuĩ. Na ukumbuke tuelewane vizuri. Mungu hana vita na maombi yako.
Yes.
Hana vita na kuabudu kwako.
Yes.
Upande wa kiroho uko sawa, lakini upande wa matoleo Bwana anasema hajafurahishwa na wewe.
Sawa. Hey.
Soma hapo, hakuna mahali anataja watu wa kuabudu. Mungu hajagusa upande wa kiroho. Garibu zako mwambie kiroho uko sawa.
Kiroho.
Hata tunajua unaenda Zayuni.
Yes.
Lakini Mungu akamuuliza, lakini muulize je matoleo? Ndomorie je matoleo? Ndomorie je matoleo?
Hiyo ni mzuri.
Aha.
Ndikenetio nĩ inyuĩ na ndingĩtĩkĩra iruta ona rĩrĩkũ kuuma
Aha.
Sikia, hajasema ya kwamba hataki mambo ya sifa.
kũrĩ inyuĩ.
Sio maombi yetu anakataa. Anakataa sadaka. Anakataa kwa sababu gani? Maana sadaka zetu zimejaa madharau, zimejaa aibu.
Furahishwa.
Aha.
11. Rĩĩtwa rĩakwa nĩrĩgatũũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ
Rĩtwa rĩakwa nĩrĩgeka atĩa? Aha.
kuuma riũa rĩkĩratha o nginya riũa rĩgĩthũa.
Aha. Kinyia hau. Alawi 22:20. Mambo ya Alawi 22:20.
Inasema ya kwamba kamwe usitoe kitu chochote chenye dosari, kwa sababu hakitakubaliwa kwa niaba yako.
Aha. Aha. Aha.
21 inasema mtu yote aletapo sadaka ya amani kwa Bwana kutoka kundi la ng'ombe au mbuzi ili kutimiza nadhiri maalum au sadaka ya hiari, lazima sadaka hiyo isiwe na dosari au wa ili ikubalike.
Aha. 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 Lazima sadaka hiyo isiwe na dosari Aha.
22 nasema kama usimtolee Bwana mnyama aliye kipofu, aliyejeruhiwa, wala aliye kilema, au chochote kilicho na uvimbe au chenye upele au vidonda vinavyotoka usaha, kamwe chochote cha aina hii kisiwekwe juu ya madhabahu kuwa sadaka iliyotolewa kwa Bwana ya kuteketezwa kwa moto.
Aha. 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 Aha.
23 Lakini waweza ukatoa ng'ombe au kondoo mwenye kilema au aliyedumaa kama sadaka ya hiari, lakini hii haitakubalika.
Aha. Lakini akiweza ukatoa ng'ombe au kondoo Aha. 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 Lakini haita
Kubalika.
Kubalika.
Tuthie Gikuyu.
Maũndũ ma Alawii 22 mũhari-inĩ wa mĩrongo.
Aha.
Mũtikanarehe kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩrĩ na kaũũgũ Tondũ gĩtigetĩkĩrĩka handũ-inĩ hanyu.
Gĩtigeka atia?
Haitakubalika.
Ni Mungu ananena na Musa, anamwambia ili niwainue na niwabariki, tena niwapeleke mbali, tena isiwe watu wanauliza, watu wameokoka wanasema Yesu ni Bwana, kwa nini wamekwama?
Yes. Yes. Kweli.
Hawasongi.
Hawasongi, hawafanikiwi.
Mungu anawaambia kwamba mnapotaka kutoa sadaka, hebu niangalie na hii tuulizane, sema amina.
Yes. Amen.
Namba kubwa ya Wakristiano wanatolea Mungu sadaka ya mabaki.
Yes.
Hivyo kwanza anafanya mambo yake kwanza, kile kitambaki kama change ndiye anakwenda kumtolea Bwana.
Yes.
Na maandiko inasema usiweke kitu kingine mbele yangu, nitangulie kwanza.
Yes. Yes.
Niangalie tena, nitazame. Kuna mtu ako hapa by the way, katika budget zake za wiki anakuanga ame budget sadaka ya Mungu.
Yes.
Katika budget ya every week una budget sadaka ya Mungu kwanza, unaitoa unasema ya kwamba hii nayo ni sadaka. Hata ukisikiza wale watu wana budget,
Aha.
Yes.
mshahara wao wa kila mwezi, utapata kwanza anajitanguliza yeye, anatanguliza mambo yake, kile kinabaki ndio anatolea, ndio anatafutia Mungu.
Aha. Ndicho anachotoa.
Hivyo wakati mwingi unapata ya kwamba tunatolea Bwana sadaka haina macho.
Yes.
Sadaka haina macho. Sema amina.
Amen.
Hata kama maandiko inasema basi sadaka ya kujitakia, wakati mwingine angalia sadaka unayomtolea Mungu.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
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 Na ukitaka usikwame budget yako, unapopanga budget ya wiki,
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
tangulia Mungu, tanguliza Mungu kwanza.
Amen.
Amen.
Weka sadaka ikiwa ya kwanza.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Haya mambo mengine wacha yafanye nini?
Yafuate.
Yafuate.
Hata maandiko inasema kwanza tafuteni uso wangu kwanza, mengine nitawazidishia.
Amen. Amen.
Wacha kumpatia Bwana sadaka ambayo imebaki, ile umerudishiwa kwa na makanga.
Yes. Mm-hmm.
Umerudishiwa na makanga.
Na makanga.
Halo, wakati mwingine tusichukue Mungu kama kiwete, kama mtu mwenye kilema, kama ombaomba wa barabara.
Hello. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Hata akipewa 50, hata akipatiwa kifao, bado anasema gani asante.
Yes. Mm-hmm.
Huu hatumtolei Mungu kwa sababu Mungu ni masikini.
Kweli.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Tunatolea Mungu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Turutagira Ngai tondu ni tubatie kumurutira.
Tunamtolea kwa kuwa tunafaa kumtolea.
Ni sadaka yake ya ngatho.
Ni sadaka yake ya shukurani.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sadaka yake.
Ya shukurani.
Mtu asipopanda hawezi akavuna.
Zakavuna. Mm-hmm.
Tuthie Gikuyu.
Mũhari wa 21. Rĩrĩa mũndũ arĩrutaga kĩndũ kiumĩte rũũru-inĩ rwake rwa ng'ombe kana rwa mbũri, kĩrĩ kĩa iruta rĩa ũiguano rĩa kũrutĩrwo Jehova nĩguo ahingie mwĩhĩtwa wa mwanya, kana kĩa iruta rĩa kwĩyendera
Kana iruta rĩake kama matoleo ya kujitakia.
Hali ya kujitakia. Yes.
no nginya gĩkoragwo gĩtarĩ na kaũũgũ,
Sifikisha hapo kwanza. Hata kama ni sadaka ya kujitakia, lazima iwe ni sadaka haina upovu, sadaka ambayo haina shaka.
Yes. Oh yes. Mm-hmm.
Halo?
Hello.
Hata tukipanga laini, malaika wa Bwana atake kutusurprise, aseme kila mtu afungue mkono wake, hawezi ukatetemeka.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hawezi ukafanya nini?
Katetemeka.
Katetemeka.
Hawezi ukaimbika. Hawezi ukaimbika.
Oh yes.
Hata kama ni sadaka ya kujitakia.
Yes.
Unapoingia kwa kondoo zako, unapaswa kuangalia aliye sawa, aliye mnono.
Yes.
Hivyo bajeti yangu ya wiki mzima unaiweka hapa kwanza, unaondoa sadaka.
Yes.
Hii ni sadaka ya Mungu. Hii ni agano yangu na Mungu.
Na Mungu.
Kutoka hapo una budget zile zingine.
Yes.
Lakini sio ku budget zingine zile umeweka za karoiko ndio utafinyiria sande utoe 50 ikiwa imefungwa kama ile ya trafiki ya kitambo, mpaka ikitolewa inarudishia Mungu shukrani, Ngai ni wega, maana ilikuwa imefungwa hata haibreathe, haina hewa, imenyongwa, ikiwekwa inasema asante Bwana.
Mm-hmm.
Aha.
no nginya gĩkoragwo gĩtarĩ na kaũũgũ
Lazima iwe basi ni sadaka isiyo na kilema.
Kana kameni nĩguo gĩtĩkĩrĩke.
Aha. Ili iweze kufanya nini?
Kukubalika.
Ikubalike.
Haya, angalia mwenzako na nikikwambia umwangalie, umwangalie. Hii ni njia moja ya kujua tuko pamoja. Mwangalie, muulize sadaka yako je, huwa inakubalika? Ndio muulize sadaka yako huwa inakubalika? Ndio muulize sadaka yako iko na kilema? Sadaka yako ni kipofu. Hata kama hata kujibu kwake ako na jibu. Aha.
22. Mũtikanarutĩre Jehova nyamũ ndumumu.
Mutikanarutire kĩ?
Msimtolee Bwana kipofu.
Msije mkamtolea mnyama ambao ni kipofu.
Yes.
Oh yes.
Lakini siku hizi watu wako na ID, wako na kitambulisho, watu wanajifahamu vizuri.
Yes.
Sadaka wanayomtolea Bwana ni sadaka.
Yes. Imelemaa.
Ndiposa wakati mwingine hata maandiko inasema kwamba msiwe watu wa kubafu wa kupokea neema ya Mungu bure.
Yes. Bure.
Yes.
Ehe.
Mutigakorwo mũrĩ andũ matarĩ na ũũgĩ
Sio watu walio hawana werevu.
wa kupokea neema ya Mungu.
Bure.
Bure.
By the way, umewahi jiuliza kama hiyo sadaka unatoanga kuna mahali wewe inakutetea, inakurudisha ndani ama inakutoa nje? Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine unajaribu kutafakari hiyo sadaka unatoaka kwa hiyo mwaka mzima, ungekuwa jangwani mahali kuna cotton, hiyo sadaka yako inatashwa ikuwekea hata maram, utokee, usikwame kwa matondo, inatosha. Ile sadaka umemtolea Mungu mwaka mzima, ungefungiwa mahali, inaweza kutosha mwezi mzima ukule. Wewe mwenyewe ukule usurvive. Ero sio ngekanya no merie. Ndomwire kanya.
Tafuna na umeze.
Aha.
Mũtikanarutĩre Jehova nyamũ ndumumu kana ndihie kana ĩrathua.
Aha. Fikisha hapo. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati 15:21.
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 20 nasema, kila mwaka nyinyi na jamaa zenyu mtapaswa kuwala mbele za Bwana Mungu wenu pale mahali atakapochagua.
Kila mwaka Aha. Aha. Aha.
21.
Aha.
Kama mnyama ana dosari, akiwa na kilema au kipofu au kama ana kilema kibaya, kamwe usimtoe dhabihu kwa Bwana Mungu wenu.
Aha. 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 Aha.
22.
Aha.
Itawapasa kumla nyinyi wenyewe katika miji yenu, wote wasio safi na walio safi, kwa desturi za kibanda mwaweza kula kama vile mnavyokula paa au kulungu.
Aha. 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 Aha.
23 mwisho.
Yes.
Lakini kamwe msinywe damu, imwageni ardhini kama maji.
Aha. Aha. Kinya hau tũthiĩ Gĩkũyũ.
Gũcokerithia Maathani 15 mũhari wa 21. Nyamũ ĩngĩgakorwo ĩrĩ na kaũũgũ.
Nyamũ ĩngĩgakorwo ĩrĩ na kĩ?
Kaũgũ.
Ĩndũnjokerie, nyamũ ĩngĩgakorwo na kĩ?
Mnyama aliye na kilema.
Kaũgũ.
Sema amina.
Amen.
By the way, hebu nitafsiri hii.
Yes.
Kunayo nguvu katika sadaka ya kweli.
Yes.
Kunayo neema katika sadaka ya kweli.
Yes.
Na ili uamini Mungu anakuanga ameigojea sadaka ili ikaweze kutumika kama mpenyo wa maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Mungu anasema mpaka wakati unatolea Mungu sadaka, hakikisha hamjazozana na mtu.
Yes. Yes.
Hakikisha watu wote wako sawa ili sadaka yako ikaweze kukubalika.
Kubalika.
Maandiko inasema ukijua basi kuna mtu hamuyuko sawa, patia mtu sadaka kwanza akushikie, ukimbie, usikizane,
Yes. Na yeye.
usikizane na yeye. Lakini wengi utapata kwamba hata sadaka nayo mtolea Mungu aliiba ya mume wake na hata hakumwambia.
Yes.
Hata wengi wako hapa anaombea mume wake alewe Saturday, mpaka anamuitishia hiyo neema alewe Saturday ili ampore usiku.
Ndio.
Na hata akimpora mingi hawezi akatolea Bwana sadaka iliyo nzuri. Yaani sadaka ni ya kuimba na bado utamuimbia Mungu.
Hey.
Anaibia mume wake thao na sadaka anatoa 50 ama 100 imekunjwa.
Hey.
Alafu anaambia madhabahu, kama vile unajua madhabahu nitetee. Nikisema watu waombe ombi la mwisho, anaenda pale kona anasema ya kwamba Bwana, unajua nimekutolea sadaka, kwa hiyo pesa nilichukua. Hii nguvu Ya kuniuliza kama umenionea pesa yangu, hiyo nguvu asiwe nayo. Hii nguvu ya makelele asiwe Asiwe nayo.
nayo.
Unapata kwamba wakati mwingi, miaka mingi, eli right ungejua na ujiite mkutano kama sadaka yako huwa inakubalika mbele za Mungu.
Kai. Imekubalika.
Mbele za nini?
Za Mungu.
Mbele za Mungu.
Mbele za nini?
Ya Mungu.
Mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu.
Za Mungu.
Posa watu wanamwabudu Bwana wako sawa hata kwa dini. Hey, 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 hey. Ni mpya kila siku, lakini maisha yao hayana maendeleo.
Hayasongi.
Wako mahali pamoja. Huyo mtu amekaa kwa nyumba moja miaka 6, miaka 5, miaka yote amekuwa akijaribu kuhama, inashindikana. Akipata pesa ya kuhama kinaumana, simu inapotea, inakufa kioo, ukaekeza na pesa ya kufanya nini? Ya kuhama. Maisha yake haisongi kwa sababu ya sadaka ya madharau. Aha.
Nyamũ ĩngĩgakorwo ĩrĩ na kaũũgũ, ĩkorwo ĩgĩthua, kana ĩrĩ ndumumu, kana ĩkorwo na ũũgũ o na ũrĩkũ-rĩ, mũtikanamĩrutĩre Jehova Ngai wanyu.
Aha. Mutikana merutire ki? Kwanza fikisha hapo, kila mtu aniangalie.
Simtolee Jehova Mungu.
Kila mtu sasa anitazame. Ni Mungu unatoleaga sadaka ama ni mtu?
Ni Mungu.
Njokerie. Ni Mungu tunatoleanga ama ni Mungu tunachangia?
Ni Mungu tunatolea. Tunatolea.
Tunamtolea ama tunamchangia?
Tunamtolea.
Hivyo vizuri unajua. Sasa kila mtu nikimpatia karatasi na nimpatie pencil, kila mtu achore Mungu wake. Tapata wengine watachora Mungu akiwa mnono hata hawezi tembea. Maana anasema Mungu wangu ni mkuu. Sasa amekuwa mkubwa anakulaga nini? Ni nini hiyo unampeanga?
Ndiye akuwe mkubwa.
Hey. Ukiwaambia wachore shetani, watamchora mpaka na meno ingine kubwa kuliko ingine, na mguu na miguu ambayo inakaa hivi, na wamweke mkia na masikio kubwa moja kutoka hapa mpaka Kariokor, maana wanachukia nani?
Yes.
Shetani.
Shetani.
Lakini Mungu mekumuchore muthuri mwega na nderu ta iria cia, maana wanatambua Mungu wao. Je, sadaka unayokuwa kila wakati unatoa imekuwa ni sadaka ya kukubalika mbele za Mungu? Aha.
Mũtikanamĩrutĩre Jehova Ngai wanyu ĩta igongona.
Aha. Etake.
Ikiwa dhabihu.
Aha.
22.
Aha.
Mũkamĩrĩĩra o kũu matũũra-inĩ manyu.
Inyuĩ mweke atia? Inyuĩ mũrĩ. Hiyo sadaka kama haijatosha,
Wow.
Kula.
wewe mwenyewe ukule, utafutia Bwana inayo.
Fa.
Tosha.
Ibuku rĩa Luka 21:3.
Yesu akasema, amini nawaambia, huyu mjane masikini
Ehe. Huyu mjane masikini.
Maskini.
ameweka humo zaidi ya watu wengine wote.
Aha. Aha.
Mstari wa 4 inasema, hawa watu wengine wote wametoa sadaka kutokana na wingi wa mali zao, lakini huyu mjane ametoa kutokana na umasikini
Aha. Aha. Lakini huyu mjane
Ni wake.
wake
ametoa kulingana na umasikini wake,
Na umaskini wake.
vyote alivyokuwa
vyote alivyokuwa
Navyo.
navyo, hata kile alichohitaji ili kuishi.
Aha. Aha.
Mstari wa 5.
Sikia, ametoa mpaka kile kilikuwa kinapaswa kufanya aishi. Tuthie Gikuyu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka 21 mũhari-inĩ wa 3.
Aha.
Jesũ akiuga atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũtumia ũyũ mũthĩni wa ndigwa nĩahotha mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe.
Jesu akiuga atĩrĩ. Aha. Aha. Aha.
Mũhari wa 4.
Kwanza fikisha hapo. Hizo nyakati sio kama za sasa.
Yes.
Maana mbeleni watu wakitoa sadaka, Yesu alikuwa pale.
Yes.
Yesu anatazama chondo ya sadaka.
Sadaka.
Maandiko inasema akaona mjane. Na tena Yesu anasema alikuwa masikini.
Yes.
Yule mwanamke akatoa pesa zote zile alikuwa nazo.
Yes.
Na maandiko inasema kwamba alitoa mpaka zile zilikuwa zinapaswa kufanya aishi.
Akaishi.
Lakini matajiri wakapanga laini, walitoa sawasawa na mapato yao.
Yao.
Walitoa kwa sababu wako nazo, lakini kile walitoa na kile walibakisha, Bwana alipoitazama akaona ni sadaka ya madharau.
Yes. Havitoshi.
Heri masikini amebaki masikini, ametoa chote,
Yes. Alichokuwa nacho.
lakini tajiri kile ametoa na kile amebaki, Mungu anasema madharau haya, haya madharau.
Yes.
Aha.
Mũhari wa kana. Andũ acio angĩ othe maheana kũringana na ũtonga wao na
Kulingana na kile
Na utonga
Tajiri
ũtonga wao.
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 hivyo, hata kile wamempatia Mungu na kile wamebaki nacho, Mungu akitazama anaona madharau yamezidi. Yesu anamuita mjane na tena anasema masikini, lakini moyo wake ni mwema, moyo wake ni msafi, hana unafiki mbele za Mungu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Na kile alitoa hata hajui ya kule nini jioni. Hajui ya kule.
Nini jioni?
Halo, kile unatoleaga Mungu,
Hello. Yes.
ukiingia hoteli unaweza ukashiba. Kanitha mwathani akumio.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Kanitha wa thutha, haleluya.
Haleluya.
Kanitha wa thutha wa Kenya niguo kwa kanisa la nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, kile unatoaga sadaka, Mr. Peter, ukiingia kwa hoteli
Unaweza shiba?
no uri no hone.
Waweza shiba?
Halo.
Hello.
Na vile wewe unapenda chakula, na vile unapenda kukula, na hata ukimaliza kukula kwanza, kama ni hoteli lazima usome pale kumeandikwa na uburudike na Coca-Cola.
Baridi.
Kwanza unasema Fanta, Fanta orange.
Baridi.
Baridi. Ukiuliza ni pesa ngapi unaambiwa ni 70. Soda peke yake. Bili ya chakula peke yako unaweza ukalipa 500. 100? Lakini kile ulimtolea Bwana, hata kikipatiwa miguu kiambiwe kikukimbize, utaomba uwe na mabawa, maana haungetaka kamwe,
Tolea Mungu. Akiwezi. Kikufuate tena
maana ni chukizo mbele za Mungu.
mbele za Bwana.
Choni Bwana.
Tuthie Gikuyu.
No mũtumia ũyũ ona arĩ mũthĩni
Ona areke
Hata akiwa maskini.
Mutheni.
igure maandiko marauga wega, hata akiwa masikini,
ahotha kĩrĩa gĩothe oima nakĩo gĩa kũmũtũũria.
igui kile chote alikuwa nacho, hata kingefanya aishi, hata angenunua labda unga nusu, ametoa, amesema acha nimpe Mungu, acha nimpe Mungu.
Aishi.
Kuliko wengine wakati wa sadaka ukifika kwanza wanaenda kung'ang'ania kule, mathiaga tũnyũmba tũrĩa washroom, aende angalia kwamba angalia watu wengi tukifika ni wakati hata si tuko karibu kutoa sadaka, si utawaona, tutakuona leo na kamera kwanza, uzumu huyo, zoom mpaka jicho.
Yes.
Aha.
No mũtumia ũyũ ona arĩ mũthĩni ahotha kĩrĩa gĩothe aima nakĩo gĩa kũmũtũũria.
Aha. Aha. Kĩrĩa gĩothe uma nakĩo onake.
Mutheni.
Kile mwenzako mwambie sadaka iko na gharama yake.
Sadaka ina baraka. Gharama yake.
Sadaka iko na gharama yake.
Mwambie tena sadaka iko na gharama yake.
Sadaka ina gharama yake.
Sadaka iko na gharama yake.
Usicheze na gharama ya sadaka.
Yes.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mtoto wako. Na Ibrahimu hana shaka. Baka anamwambia twende. Bwana nakuita kama sadaka. Jehova nakuhitaji kama sadaka.
Kama sadaka.
Wewe unacheza na imani ya mtu kama huyo. Sadaka. Mungu anamwambia nahitaji huyu. Nahitaji huyu. Na wewe Mungu akikuambia uongezee sadaka, ili utoke kwa kanisa, uhame uende ingine ukaage nyuma juu ya sadaka. Yaani mtu atoke kwa kanisa, anakula neno vizuri, anamtukuza Mungu vizuri, kanisa Mungu ananena, watu wanakombolewa, lakini kwa sababu ya matoleo,
Na hama.
na yeye sio masikini. Watu wangapi wanakosa kwenda? Hata hapa YouTube mtu anasema hajaenda kanisa kwa sababu ya kwamba hana sadaka.
Sadaka.
Na hana sadaka, lakini amepata ya YouTube ya bado. Hiyo amenunua. Ashinde TikTok. Lakini sadaka Sadaka hana.
Hana.
Na nimekuambia kutoka Monday amekula, Bwana amempa riziki ya kila siku, hata hana deni kwa duka, lakini Sunday hana sadaka ya kumtolea Mungu. Mungu anasema kwamba tusilipe mema, lakini wengi tunamlipa kwa nini?
Kwa mabaya. Kwa mabaya.
Kwa mabaya.
Wengi tunamlipa kwa mabaya. Aha.
Mũhari wa 5.
Aha.
Na rĩrĩ, arutwo amwe ake nĩmaragia ũhoro wa hekarũ.
Aya, kinya hau. Thaburi 126 5, 126 5, kitabu ya Zaburi.
Kitabu ni cha Zaburi 126 kuanzia 5 inasema, wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi
Kwa machozi.
watavuna kwa nyimbo za shangwe.
watavuna kwa nyimbo za shangwe.
Za shangwe.
Mstari wa 6 mwisho, yeye azichukuaye mbegu zake kwenda kupanda huku akilia, atarudi kwa nyimbo za shangwe akichukua miganda ya mavuno yake.
Aha. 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 Kinya hau. Tuthie ki? Tuthie Gikuyu.
Thaburi 126 mũhari-inĩ wa 5.
Aha. Nitazame. Tunapotolea Mungu sadaka ni kupanda, tumepanda katika shamba ya Jehova Mungu. Tunaweza basi wakati kama huu tunafundishwa mioyo ikawa inaumia. Wakati wa kumtolea Mungu sadaka iliyo kamili inaweza kuwa basi na kuuma, ni wakati wa kupanda. Lakini wakati wa mavuno utavuna kwa shangwe na nderemo, maana utapata mbegu uliyopanda imezaa mara 100.
Yes. Amen. Yes. Kwa mia.
Aha.
Gũthoma. Andũ arĩa mahandaga na maithori,
Arĩa mahandaga na kĩ?
Na maithori.
Na maithori.
Kwanza fikisha hapo. Wale wanapanda kwa nini?
Kwa machozi.
Unafikiria watu wanapanda kwa machozi, wanapanda mbegu ambayo haina gharama?
Na magharama.
Wewe unafikiria ni mbegu haina gharama?
Hapana,
Wewe unafikiria wale watu wako na uwezo wa kusema sadaka iwatetee? Ni sadaka ya madharau. Ni sadaka wanajua ni sadaka iko na kinywa.
Hapana. Yes.
Sadaka inaweza ikapiga kelele ikawatetee mpaka haki
Yes. Kabisa.
ionekane
ipatikane.
Tikane.
Lakini wengine hata kikiumana sadaka yao ni sadaka imepotea, sadaka yuleta kinyamiero. Sadaka haina sauti. Haina nini?
sauti.
Sadaka haina sauti.
andũ arĩa mahandaga na maithori.
Watu wanaopanda every Sunday.
Kwa machozi.
Every Sunday unapandaga nini? Every Sunday unapandanga nini?
Aha.
Ni mavuno gani huu unangojea every week?
Yes.
Je, kwa sababu na complain unasema maisha ni magumu.
Aha.
Kitu kigani ulipanda siku ya Jumapili?
Oh yes.
Angalia mwenzako muulize, ulipanda nini Jumapili?
Ulipanda nini Jumapili?
Sunday ulipanda nini?
Jumapili ulipanda nini?
Ili useme Thursday imefika bado hakuna mafanikio.
Yes. Aha.
Ulipanda nini Sunday? Kila unapanda Sunday kinaweza kikakutetea wiki mzima. Tumoja aseme amina.
Amen.
Na tujue hivi, kwa Mungu siku moja ni kama miaka 100 na elfu.
Oh yes. Aha.
Maelfu.
Na kwa Mungu miaka 100 na elfu ni kama siku moja.
Maelfu. Kama siku moja.
Maana yake kuna mtu anaweza akapanda siku ya Jumapili, lakini Sunday aanze kukula matunda.
Yes.
Aha.
Amen.
Sadaka yake imekomaa, imeanza kuzaa, kazi yake ni kuchuna na kufurahia matunda.
Aha.
Oh yes.
Kufurahia nini?
Matunda.
Matunda. Ndiposa kuna Wakristo wako ndani ya kanisa na bado wengi unasikia wakisema ya kwamba bado ni kama wamerogwa. Ni ndimenyaga kiria kindiaga. Ndimenyaga kiria ki.
Kile chanisumbua.
Kazi yangu ni kukufundisha na nikuonyesha Mungu. Ukiwa umefungwa nikufungue, ukiwa umelaaniwa nikubariki.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Huko kwingine uweke bidii na ujitahidi sana.
Yes.
Sade tulikoboa huyu msichana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Ambao alikuwa na demon. Kwanza nilishangaa sana hiyo pepo ikiniita jina.
Yes.
Ngai tajue kaine nginya kuu mwathani. Baka demon inaniita Samueli. Ikarathe kairetu. Kati chini. Sasa hiyo ni shauri yake. Mimi nilifanya kazi ya kwangu na yeye maintain.
Kweli.
Afanya nini?
I maintain.
Amen.
Ya pepo niling'oa. Simulisikia akinisumbua akiniambia haendi. Alienda ama hakuenda?
Alienda.
Alienda.
Alienda ama hakuenda?
Alienda.
Alienda.
Hata wewe yule pepo Amekufunga leo anaenda.
Aende.
Leo anafanya nini?
Anaenda.
Sema amen.
Amen.
Aha.
Andũ arĩa mahandaga na maithori
Watu wanaopanda kwa nini?
Kwa machozi.
Aha.
Nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno.
Taigui, ni ũndũ ũcio ũrakĩngenia. Watavuna wakiwa na nyimbo za sifa, maana Bwana atafurahisha maisha yao.
Amen.
Kweli.
Aha.
Andũ arĩa mahandaga na maithori
Arĩa mahandaga na kĩ?
Na maithori.
Kwa machozi.
Nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno.
Nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo
Nyimbo za sifa, za furaha.
Cia gĩkeno.
Nyĩmbo
Za furaha.
Cia gĩkeno.
Nyĩmbo cia gĩkeno. Aha.
Mũndũ ona angiumagara akĩrĩraga
Mũndũ ona angiumagara akĩrĩraga
akuĩte mbeũ cia kũhanda
akuĩte mbegũ ciake, hata anapokwenda siku ya Jumapili, moyo wake ukiwa umeinama, akiwa ametiwa alama, akiwa amewekwa majeraha, atolee Bwana sadaka.
Cia kũhanda.
Aha.
Kuanzia Monday moyo wake unapatwa na furaha.
Amen.
Moyo wake unapatwa na
Furaha.
Furaha.
Na furaha. Sema amina nzuri.
Amen.
Egũtiriha tũratiriha.
Kumalizia.
Ahibirania 6:7.
Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 7 inasema, ardhi ile ipokeayo mvua inyeshayo juu yake mara kwa mara hutoa mazao yanayonufaisha wale ambao kwa ajili yao yalimwa, nayo nchi hiyo hupokea baraka kutoka kwa Mungu.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Lakini ardhi ikizaa miiba na mibaruti haina thamani na iko hatarini ya kulaaniwa.
Aha.
Mwisho wake ni kuchomwa moto.
Aha. Aha.
Mstari wa 9.
Aha.
Ingawa tunasema hivi, ndugu zangu wapendwa, kwa upande wenu tuna hakika ya mambo mema zaidi, mambo yale yahusuyo wokovu.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 10.
Aha.
Mungu si mdhalimu, yeye hata isahau kazi yenu na upendo ule mlionyesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na hata sasa mnaendelea kuwahudumia.
Aha. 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 Aha.
11.
Kinya hau tũthiĩ Gĩkũyũ.
Marũa kũrĩ Ahibirania 6:7.
Aha.
Mũgũnda ũrĩa uragĩrwo nĩ mbura kaingĩ
Mũgũnda ũrĩa uragĩrwo nĩ mbura kaingĩ
na ũgacoka ũgaciara maciaro mega ma kũguna arĩa marĩmĩirwo rĩ, nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai.
Aha. Aha. Mũgũnda, cokera rĩngĩ.
Mũgũnda ũrĩa uragĩrwo nĩ mbura kaingĩ
Ĩra ũcio ũngĩ, mbura nĩ kĩrathimo.
Mvua ni baraka.
Mbura nĩ kĩrathimo.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Amen.
Ũguo mũgũnda ũyũ nĩ mũndũ wothe wamũkagĩra kĩrathimo gĩa kũrutĩra Ngai sadaka every Every Sunday.
Kila Jumapili mtu anayemtolea Jumapili sadaka.
Maandiko yanasema kwamba anaponyeshewa anapata baraka baka ya kusaidia wengine.
Yes. Zake.
Aha.
Mũgũnda ũrĩa uragĩrwo nĩ mbura kaingĩ na ũgacoka ũgaciara maciaro mega
Aha. Waurĩrwo nĩ ũciaraga maciaro mega.
Kinyeshewa hutoa mazao mema.
Aha.
Ma kũguna arĩa marĩmĩirwo rĩ, nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai.
Tathikĩrĩria. Aha. Nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai.
Mũhari wa 8.
Ehe.
No mũgũnda ũrĩa ũkũraga mĩigua
No mũgũnda ũrĩa ũkũraga mĩigua
na ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwĩrehithĩria kĩrumi, marigĩrĩrio nĩ gũcinwo ũgacinwo.
Aha. Marigĩrĩrio nĩ gũcinwo ũgacinwo. Aha.
Mũhari wa 9.
Ĩĩ.
Arata akwa nyendete mũno,
Arata akwa nyenda mũno. Aha.
ona tũkĩaragia ũguo, ha ũhoro wanyu rĩ, nĩ twĩrigĩrĩrie maũndũ mega kũrĩ macio.
Ĩĩ. Aha. Aha.
Ona
Cokera hau rĩngĩ, nĩ twĩke atĩa?
Arata akwa nyendete mũno, ona tũkĩaragia ũguo, ha ũhoro wanyu rĩ,
Aha. Aha. Nĩ twĩrĩgagĩrĩre kana? Aha.
nĩ twĩrĩgagĩrĩre maũndũ mega kũrĩ macio.
Kinya hau. Wagalatia 6:7.
Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike, hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
Aha. Msidanganyike, kile mtu apandacho
ndicho atakachovuna.
Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 9.
Aha.
Hivyo tusichoke katika kutenda mema,
Tusichoke katika kutenda mema, Kwa kuwa
kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake
tutavuna kwa wakati wake Tusipokata tamaa.
tusipokata tamaa. 10.
Tuthie Gikuyu.
Marũa ma Paũlũ kũrĩ Agalatia 6:7. Mũtikanahenio.
Mũtikanahenio.
Ngai ndanyũrũragio.
Ngai ndanyũrũragio.
Kĩrĩa mũndũ ahandaga no
Kĩrĩa mũndũ ahandaga, kile unapanda kila siku ya Jumapili ndio utakachovuna. Aha.
Mũhari wa 8. Mũndũ ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia merirĩria ma mwĩrĩ-rĩ,
Anayepanda mambo ya kufurahisha mwili, Huyo ni mtu anaotoa sadaka yenye kilema, sadaka ambayo imevunjika vunjika, lakini anapotoka kwa kanisa kabla hajafika kwa nyumba,
Oh yes.
Yes.
amekula kingi kuliko sadaka aliyotolea Mungu. Kabla hajafika
Kwa nyumba
Nyumbani
amekula kingi kuliko kile
alichomtolea Mungu.
alitoa
Aha.
ũcio akagetha kwanangĩka
Akagetha kwanangĩka,
Uharibifu
kũrĩa kumanaga na maũndũ macio.
Aha.
No ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia roho-rĩ,
Lakini anayepanda mambo ya kufurahisha Mungu na kufurahisha Roho
ũcio akagetha muoyo wa tene na tene
atavuna uzima wa milele.
wa milele.
ũrĩa umanaga na roho. Mũhari wa 9.
Aha.
Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega,
Geithĩria ũcio ũngĩ mwĩre ndũkananoge nĩ gwĩka wega.
Usichoke kutenda mema.
Mũgeithie mwĩre usichoke kutenda mema.
Usichoke kutenda mema.
Mwambie usichoke kutenda mema wala usikate tamaa.
Kutenda mema. Amen.
Aha.
nĩgũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya-rĩ,
Ihinda kĩ?
Muda unaofaa.
muda unaofaa,
Ĩra ũcio ũngĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru.
Muda unaofaa
muda unaofaa
Aha.
nĩtũkagetha magetha twaga gũkua ngoro.
Nĩ tũkagetha magetha twaga
kukosa
gukua ngoro,
twaga
kuvunjika moyo.
gukua ngoro.
twaga gũkua ngoro. Tũrĩkie na Kohelethu.
Kitabu ni cha Mhubiri 6 pale mstari wa 7 inasema juhudi zote,
Kohelethu 11 kuanzia 1.
inasema tupa mkate wako juu ya maji,
Tupa mkate wako ndani.
juu ya maji.
Unajua kwa nini maandiko inasema tupa mkate wako ndani ya maji? Kwa sababu ya kwamba tunapomtolea Mungu, sema amina, sio kama kuku umenunua ianze kutaga, lakini umeinvest kwa Mungu.
Yes. Amina.
Umeinvest kwa Mungu.
Kwa maana baada ya siku nyingi
Baada ya siku nyingi
Yes.
utaupata tena.
utaupata tena.
Mstari ni wa pili.
Sasa ili neno litimie, apandacho mtu ndicho
Yes. Ndicho atakachovuna.
Atakacho.
atakapovuna. Aha.
Mstari ni wa pili. Wape sehemu watu 7,
Wape sehemu watu 7 hata 8, wape chakula.
naam hata 8, kwa maana hujui ni baa gani
Kwa maana
Takalo.
litakalokuwa juu ya nchi.
hii ni ya wale watu wachoyo, wale watu wanapenda kujibakishia, lakini sio kumtolea Mungu.
Aha.
Oh yes.
Mungu anasema kwamba wape watu 7 na 8 chakula.
Yes.
Usije ukaweka ukasema ya kwamba hii ni ya bahati mbaya, maana hujui.
Takalotokea katika nchi.
Haujui. Tuliona Italy na kwingine kule kulikuwa kumevamiwa na magonjwa.
Yes.
Tuliona wakitupa mamilioni ya pesa, wamekosa haja nazo, wanachukua wanaziteketeza,
Wakitupa pesa.
Yes.
wanalia, maana walijua kuna mahali pesa iwezi kusaidia. Sasa kuna mtu unapata ya kwamba sadaka anayomtolea Mungu na kile anabakisha, anasema ya kwamba hizi nĩcio tukũ mũru, ndoe kĩrĩa gĩkaumĩra rũciũ.
Oh yes. Yes. Ati hizi ni siku mbaya. Haujui kile kitakachotokea kesho.
Oh yes.
Angalia vile kansa imejaa hapa nchini.
Yes.
Angalia kansa. Hey, kansa. Kansa vile imejaa hapa nchini. Inakula mamilioni ya pesa. Mimi karibu kila wiki napata simu ya mtu akiniambia tuombee maana tuko na mgonjwa. Hata wiki iliyopita nilikuwa naombea mama ya mchungaji mmoja, ni mama yake. Sasa ilibidi ya kwamba ameishi kuniambia nitakutafuta nabii tuongee, nitakutafuta. Ni wa mahali kunaitwa Mwea. Sasa wakati mama yake amegojeka, akaambiwa ako na uvimbe ndani ya tumbo. Aliponenda kufanyiwa operation, kuna kale kanyama wanachukua waende wapeleke kwa rabu akapime. Aliambiwa ya kwamba pale iko ni kama iko stage ya mwisho. Na ukumbuke ya kwamba kadi ya NHIF saa hii ifanye nini? By the way, mlipelekwa wapi?
Haifanyi kazi. Sha.
Eh?
Sha.
Umenyesha Gikuyu-inĩ yumanaga na kusha. Sha.
Haifanyi kazi. Na hata hamukuambiwa. Wacha nione mtu bedhe anakuaga na hiyo kadi. Yes, mundu wi kadi ĩyo.
NHIF.
Aha. Ai guoko igũrũ wega, tiga kuona ta gwĩ kunĩku.
Inua mkono vizuri.
Mundu ũrĩhagĩra.
Mtu ambaye analipia.
Sasa ũngĩona ona matino ya guoko na marĩte nginya mbeca cia hasũra ciretwo hasũra kĩ?
Hustler Fund.
Na hawajalipa. Serikali saa hii inalipa, ina complain madeni. Hawajalipa. Mimi sikusikia watu wakitangaziwa hata by the way, hata sikusikia kwamba wananchi wakiulizwa maoni yao.
Hakuna.
Lakini ya Gachagua walikuja masinani watu wa vote. But kwa nini hii hamkuletewa? Muulizwe ama mkae huko ama mpelekwe huko kwa SHA. Rĩu mweko kwa SHA. Anaambiwa kwamba kadi haifanyi. Hiyo pati yote kumpeleka hospitalini. Kwanza alikuwa ananielezea analia. Ananiambia kwamba mara ya kwanza alimpeleka picha peke yake. Ahũthĩrire ngiri 80. Kule tena amepelekwa, huyo daktari anasema ya kwamba hataki kufuatilia hizi picha. Anasema mimi huwa sisomi picha zimepigiwa kwingine, nikuelekeze kwingine. Na ni pesa bado ili atibiwe, anakataa kusoma hizo. Na bado ni daktari aliandika. Unapata hiyo mama yake hajaanza matibabu ya kansa, lakini tayari zaidi ya 300,000 zimeenda. Sasa niambie nitafanya nini? Na ni kweli, maana kwa familia yao tumezika wengine wawili juu ya kansa. Hivyo ni kitu kinawakula. Sema amina.
Amen.
Huyu ni mtu anasema ya kwamba basi anatolea Bwana sadaka yenye madharau.
Aha.
Alafu anasema wacha iweke. Na haujui kile kitatokea siku ya
Bye.
Kesho.
Kesho.
Alafu mtu akitishiwa na daktari unaambiwa ya kwamba na uhakikisha hii picha imepigwa Thursday ulete, hata kama hana pesa. Na Sunday hakutoa sadaka, alisema hana hata fungu la 10 hatoagi. Fungu la 10. Mungu anasema Kaisari akule yake na mimi nipewe yangu. Sasa mmekula ya Kaisari, mmekula ya Mungu, na hata yako mmekula. Mwisho wa haya mambo yote ni madawa na mashindano. Mwisho wake ni kaburi tu. Mambo yangezuilika. Mambo yangezuilika.
Yangezuilika.
Sasa angalia matokeo. Malaika anasimama na kutetea, anasema nabii amesema wainuliwe. Alafu malaika wa mashtaka anasema kwamba acha nione kama raudi hii ataaminika.
Aha.
Mungu anaachilia neema kadiri ulikuwa nayo mahali kanaiva vizuri. Malaika wa mashtaka anasema kwamba tulia, wacha tuone raudi hii waaminifu wake. Ukikamata hiyo pesa, ni wakati unakumbuka ya kwamba nywele yako ni mbaya. Ni wakati unakumbuka ya kwamba kiti yako imewahi agusa mgeni wako. Ni wakati unakumbuka uko na deni ya maji. Shetani analeta mambo mengi, na ukumbuke hayo mambo yote ni ya kwako, lakini maandiko inasema ya kwamba tanguliza Mungu
Kwanza.
Ngoja basi kumuuliza utakula fungu la 10 mpaka lini?
Utakula fungu la 10 mpaka lini?
Domoria utakula mpaka lini? Fungu na by the way, wale hawajui fungu la 10 halitolewi tu peke yake na Wakristiano, hata Wakalidei wanaaminika na 10%. Hata waabudu sanamu wanaaminika na fungu la 10, lakini Wakristiano wamekuwa wanyang'anyi. Tunaabudu Mungu kweli, lakini upande wa matoleo. Sikia hii, wale wananitazama, fungu la 10 Mungu hadai ile haijapatikana. Mungu hadai ile diru bado haijaivana. Mungu anadai biashara ambayo tayari imeiva na matokeo yametokea.
Imeiva.
Mungu hajawahi kuambia toa fungu la 10 la 2025.
Aha.
Pesa ambayo hujashika kwa mikono yako, Mungu hakuitishi fungu la 10. Sema amina.
Amen.
Amina.
Hata niko na watu wamenikaribia sana. Wakati mwingine Mungu ananiambia kwamba ili uone kile kinafanyaga wote wasiendelee. Ili wacha uone. Bariki huyu, mbariki na 2,000. Wako hapa wengi. Haita Mungu ameniambia nikubariki na 2,000. Mungu ananiambia ngoja kama atatoa fungu la 10. Ni kupewa amepewa.
Yaani amebarikiwa na anakula, hey, hey. Anakula yote. Alafu inafika siku ya Jumapili, naona malaika amesema, malaika anarandaranda hapa ananiambia kwamba ni mission ndĩ thĩinĩ wayo, acha kenyone kana ngaburi nĩ ekwĩhoke kana kĩ.
10%.
Napata ya kwamba wakati wa fungu la kumi hata hajaamuka, aikarĩte ta mũndũ wĩ ndatheri ta kĩũra, ndarĩ ona kĩ, ndarĩte ona ndoyerega kũrĩa rĩ. Na akitoa huyo malaika ananiambia kwamba nimedanganywa. Fungu la kumi ilikuwa ni 200. 1800 ni yako. Mungu ananiambia unaona kile kile mirongo hiyo. Sasa 150 hiyo deni unataka ilipwe na nani? Na watoto wako. Kwa nini pesa za hospitali zinapatikana? Watu wakiwa mahali mahututi pesa zinachangwa na zinapatikana.
Yes.
Lakini za kumtolea Mungu unaleta mambo mengi sana ya kukuzuilia usiaminike na fungu la kumi. Every Sunday nawapatia bahasha, na mimi kama nabii nawabarikisha. Sijaona mtu amekuja Sunday akiwa amekonda anaenda hivi, hajakula wiki mzima. Mtu amekonda hivi hata hajulikani akienda na akirudi. Niĩ ndĩrona andũ mararura na gũtirĩ na riũa kanitha thĩinĩ. Andũ marakana ta riũa.
Watu wanawaka kama jua.
Hivyo hiyo wiki mzima ameona Mungu.
Yes.
Ama ataniambia Monday alikula kwa wenyewe. Tuesday alikula kwa wenyewe.
Hapana.
Thursday alikula kwa wenyewe.
Hapana.
Anaambiaga watoto wake twende tukakule kwa mama Kayae. Kila wakati kitunguu kinanuka kwake, lakini wakati wa matoleo anakuwa thief, anakuwa mwizi wa mali ya Mungu. Anakuwa nini?
Mwizi.
Anakuwa mwizi. Unajua ni kwa nini? Mambo ya kwake ndio ameweka mbele, ya Mungu ni ya hapa nyuma. Sema amen.
Amen.
Kama ibada iko sawa sema hallelujah.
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 Sema hallelujah.
Hallelujah.
Leo tunakula baka dimu. Ile unaumu unafanya hivi. Dimu. Aha, tozie.
Mstari wa pili inasema, wape sehemu watu 7, naam hata 8, kwa maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 3, kama mawingu yamejaa maji, hunyesha mvua juu ya nchi.
Aha. Aha.
Kama mti ukianguka kuelekea kusini au kuelekea kaskazini, mahali ulipoangukia hapo ndipo utakapolala.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 4, yeyote atazamaye upepo
Aha. Yote utazamaye nini?
Pepo.
Aha.
hatapanda.
Hatapanda.
Yeyote angaliaye mawingu hatavuna.
Aha. Hatavuna.
Mstari ni wa 5, kama vile usivyofahamu njia ya upepo au jinsi mwili uumbavyo ndani ya tumbo la mama, vivyo hivyo huwezi kufahamu kazi ya Mungu, muumba wa vitu vyote.
Aha. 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 Hivyo hivyo kazi ya Mungu Aha.
Mstari wa 6, panda mbegu yako asubuhi,
Aha. Sikia, panda mbegu yako asubuhi, nao jioni
nao jioni usiruhusu mikono yako ilegee,
usiruhusu mikono yako ilegee, kwa maana ujui ni ipi itafanya nini,
kwa maana hujui ni ipi itakapofanyika,
Itakayofanikiwa.
itakayofanya nini, itakayofanikiwa, au ni hii
itakayofanikiwa, kwamba ni hii au ni ile,
Ile.
au ni ile, au kwamba zote
au kwamba zote zitafanikiwa sawa sawa.
Fikisha hapo. Yaani usikate tamaa. Wewe aminika na fungu la kumi, aminika na sadaka, na utajua labda ni sadaka ya Sunday itakubalika, ama
Aha.
Itakayobariki.
ni ya Sunday ya leo, ama zitamea zote.
Zote.
Tuthie Gikuyu tuteng'ere turikie.
Kohelethu 11 kwambĩrĩria 1. Ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ, nĩ ũndũ thutha wa matukũ maingĩ nĩũgaciona rĩngĩ. 2. He andũ 7 rwĩga,
Nĩ tondũ kũrutĩra Ngai ti gũte.
Kwa kuwa kumtolea Mungu si kupoteza.
He andũ mũgwanja gĩa kũrĩa.
ĩĩ ona ũhe andũ 8, nĩgũkorwo we ndũngĩmenya mũtino ũrĩa ũngĩũka bũrũri-inĩ.
Aha. Aha.
Mũhari wa 3.
Aha.
Matu mangĩiyũra mbura,
Ndũngĩmenya mũtino ũrĩa ũngĩũka kĩ?
Katika nchi.
Mũtino ũrĩa ũngĩũka bũrũri-inĩ. Aha.
matu mangĩiyũra mbura, mamiuragia gũkũ thĩ.
Ĩĩ.
Mũtĩ ũngĩgwa na mwena wa gũthini kana mwena wa gathigathini, o harĩa ũgũaga Hau noho ũikaraga.
Aha. Ĩĩ.
Mũhari wa kana.
Ehe.
Mũndũ ũrĩa wothe ũcũthagĩrĩria rũhuho ndahandaga,
Aha. Ũrĩa wothe ũcũthagĩrĩria kĩ?
Anayemtazamia upepo apande.
Ndũnjokeria. Ũrĩa ũcũthagĩrĩria kĩ?
Anayetazamia upepo.
Rũhuho. Aha.
nake ũrĩa ũroraga matu ndagethaga.
Ake ũrĩa ũroraga matu. Unajua huyu ni mgani?
Yes.
Kuna mtu utapata ya kwamba sadaka yake ni kipofu, hata fungu la kumi yake sio sawa, lakini wacha tutangaze ya kwamba labda tuko na ibada ya kuvunja madhabahu ya kubarikiwa. Hiyo anakuwa kwa mstari wa kwanza, maana anafikiria hiyo ndio itafungua milango, lakini ile ya kwanza aliyodharau labda ndio itabadilisha maisha yake.
Maisha.
Aha.
Mũhari wa gatano. Tondũ ndũĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeraga, ona kana ũrĩa mwana athondekagwo nda-inĩ ya nyina, ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai, o we mũũmbi wa indo ciothe.
Aha. Aha. Aha.
Mũhari wa gatandatũ. Handa mbeũ ciaku rũcinĩ
Handa mbegũ ciaku rũcinĩ na hwaĩ-inĩ,
na hwaĩ-inĩ, ndũkahurũkie moko maku,
ndũkahurũkie moko maku kũruta na gwĩka wega na kũhanda.
Kutoa na kutenda wema na kupanda
Aha.
nĩgũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩra,
Ndũĩ ĩrĩa ĩgeka atĩa? Aha.
kana nĩ ici kana nĩ icio ingĩ, kana hihi ikagĩra o cierĩ.
Kana nĩ ici, kana nĩ icio ingĩ, kana hihi ikagĩra cierĩ na neno.
itaendelea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru adhuhuri ya siku ya leo. Asante kwa wema na fadhili zako na mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu kushuka na kutufundisha mengi. Tusaidie kuanzia leo na utusamehe dhambi na makosa yetu. Wakati mwingi na miaka mingi hatujakuwa tukiwa watu wa kweli wa kuaminika na saka pamoja na fungu la kumi. Baba wa mbinguni, tumekuwa wanyang'anyi, tumekunyang'anya, tumekuimbia. Lakini Bwana tusamehe. Neno lako linasema watu wako hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini leo umemtuma nabii wako na Roho wako wa kweli, ametupa maarifa.
Yes.
Kuanzia leo tusaidie na utuelekeze.
Amen.
Baba wa mbinguni, tuwe watu wenye haki wanaokutolea sadaka ya kweli, watu wanaaminika na fungu la kumi, ili Bwana tusikwame mahali pamoja, tusije tukadharauliwa na watu wa mataifa wakitutukana na kutuuliza, kwani Mungu wenyu yuko wapi?
Kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Amina. Yes. Amina.
Maana mmekwama mahali pamoja.
Amina.
Tusaidie na utuelekeze.
Amina.
Tupe Roho wako Mtakatifu atusaidie na atuongoze.
Amina. Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina.
Sema amina nzuri. Uga amen njega. Weka mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa ya kukosa kuaminika na sadaka ya kujitakia na fungu la kumi.
Ya kukosa kuaminika na sadaka ya kujitakia na fungu la kumi.
Lakini Bwana, kuanzia leo nitaaminika na sadaka ya kweli na fungu la kumi. Roho wa Bwana na anisaidie.
Nisaidie.
Wewe umeinua mkono na umeomba, Roho wa Mungu na akusaidie.
Amen.
Sema amina. Na kuanzia leo natangaza Bwana akupeleke kwa kiwango kingine. Bwana akupeleke kwa kiwango